Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, kuna mambo mengi zaidi ya kuzungumzia kwenye soka, lakini pia anga la kimichezo tuna vitu vingi ambavyo kwa sasa hivi tunaanza kuvizungumzia. Karibu sana ndani ya PMTV ambapo tunaanza kuzungumza namna gani ambavyo hali halisi ilivyo katika ligi ya kandanda hapa nyumbani kwetu Tanzania bara. Makubwa zaidi tutakuja kuyasikia pamoja na Dominick Salamba, miongoni mwa wadau wa soka, wachambuzi wazuri zaidi. Atanipitishia katika yale ambayo mengi tunayojiuliza, lakini kwa nguvu kubwa PMBet ambao sasa hivi mimi hapa nakwambia endelea kubashiri kupitia PMBet ambapo tofauti ni mkubwa zaidi. Nakwambia usijiulize maswali, kiasi kidogo ambacho cha pesa unachomiliki kina uwezo wa kuwa na thamani kubwa kupitia PMBet. Bashiri sasa kupitia promotion ya Super Sport ambapo huko una gari kale na Toyota IST, lakini mkwanja juu ya mkwanja unatoka kwa wale washindi wote ambao wanajishikilia pale katika leaderboard. Bashiri sasa kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu tumsikilize Dominick Salamba. Tunaona kuna baadhi ya nyota sasa hivi wanahusishwa kutolewa katika vilabu vyao hapa nyumbani katika ligi ya kandanda NBC, lakini pia tunaona wengine wakiletwa kutokea mataifa mbalimbali, pengine wanahusudiwa na baadhi ya vilabu kutokea hapa nyumbani. Kwa upande wa nyumbani hapa tunamuona Kibu na Clatous Chota Chama wakiwa kwa midomoni sana kuhusishwa, pengine labda safari yao kusalia Msimbazi msimu huu ikawa mwisho. Na miongoni mwa vilabu ambavyo vinahusishwa nao ni hawa vigogo viwili vya Dar es Salaam, Young Africa pamoja na Azam Football Club. Tukianzia na Kibu Dennis, kwake yeye tumemuona ubora wake alivyoanzia pale Simba mpaka sasa hivi. Ni sahihi kwake kuendelea kusalia Simba ama kuna chaguo pengine nalo ana uwezo wa kusalia ukijumlisha Young Africa pamoja na Azam?
Nafikiri mchezaji sio shabiki, sio kiongozi, sio mwenye timu. Mchezaji naweza nikasema lugha nyingine ni mfanyabiashara au mfanyakazi. Kwa hiyo yeye anachokiangalia kikubwa kabisa ni kuangalia maslahi yake yako wapi, bila kuangalia mambo ya mapenzi. Haya mengine haya mapenzi sijui nini yanakujaga baadaye sana.
Kuvutiwa.
Lakini jambo la kwanza anaangalia career yake, na ukizingatia mpira wa miguu ni mchezo ambao una mafanikio makubwa lakini kwa muda mfupi. Yaani ni ngumu kuweza kushine kwa misimu 10, tofauti na ajira nyingine ambazo zinakaa mpaka miaka 60 huko. Kwa hiyo ukiwa kwenye piki yako ya uwezo wako, maana mimi mfano leo hii Kibu simuoni mbele miaka 4 ijayo. Yaani maximum yani miaka mitatu miwili ndio anaweza kumaintain kile ambacho anacho.
Ubora yani utakuwa ule
Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho anatakiwa afanye maamuzi sahihi na atengeneze ni kipindi hiki, kwa sababu nyota imekubali, ipo kwenye piki.
anakipata.
Kwa hiyo pale utaangalia ofa zinazokuja ni za namna gani. Kwa hiyo ikiwa timu yako ina ofa kubwa au inafanana ofa na timu nyingine inayokuhitaji, ndiko ile kauli ya pili kwamba nimeopt kubaki kwa timu yangu inapobakia, kwamba mimi nimekaa na timu yangu nabaki kwa timu yangu. Lakini let's say kuna ofa ya milioni 200, kuna sehemu milioni 400, sio rahisi kwamba aache 400 aje kwa 200. Kwa hiyo jambo la kwanza ni matakwa ya kimatamanio na ndoto za mchezaji. Lakini jambo la pili, wengine sasa wanaangalia mpaka na malengo ya klabu. Anaangalia kwa mimi pengine malengo yangu nafikiria niweze kupata dili la nje ya nchi.
Ndio anasema kuvaa medali.
Medali, sio tu medali, kwa ndani ni ngumu, utakuwa ni uongo, itakuwa ni kudanganyana medali kwa nchi yetu. Pengine tu kutaka sehemu ya kutaka kuonekana. Hata kuna baadhi ya nyota wanatoka huko mataifa ya watu, wanakuja wako radhi wapunguze kipato, akijua kwamba nikienda Simba na Yanga na Azam hizi zinashiriki michuano ya kimataifa.
Ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo nikienda kwa klabu bingwa shirikisho nitaonekana, nitauzwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ule utashi nao wa kutaka kucheza maeneo ambayo yanafanikiwa nao unasaidia kuweza kufanya timu iweze kuwa na sound ya kuweza either watu waweze kuja au waweze kuondoka. Leo hii ni ngumu mtu kumshawishi aende kwa timu ambayo haipo kimataifa, hata kama ikawa ina pesa, ishite kwenye ligi ya ndani, wakati kwa timu nyingine ambayo inacheza kimataifa hata kama dau itakuwa inapungua anaweza akafikiria hilo. Lakini jambo lingine utaangalia future outcome ya klabu. Klabu ina malengo gani sasa? Unaona, unajua hawa nao wanaona. Tumeingia kwenye timu, nimeingia kwenye timu, maisha yalikuwa yako hivi, labda tulikuwa tuna bonus, tulikuwa tunapewa hivi, palikuwa pana amani, tulikuwa tunakaa kambi ya namna hii, tulikuwa tunasafiri hivi, kulikuwa kuna ushirikiano hivi, lakini kadri mnavyozidi kwenda mambo yanafanya nini?
Wanataka nini wenyewe? Unapungua.
Yanapungua. Kwa hiyo kama unakuwa unaona giza mbele.
Kwa hiyo ikifikia hapo pia inaweza kuwa ni sababu ya kufanya uanze kufikiria. Wakati mwingine mtu yuko radhi hata kupunguza mshahara. Tumeweza kuona wengi sana, tulimwona Chama alikuwa yuko Berkane kule, alipunguza mshahara kuweza kurudi Simba.
Yes. Berkane, Simba.
The same na Miquissone alikuwa Ahly. Sababu unaangalia mimi, je, future yangu hapa ipo? Unagundua mimi hapa nafasi yangu haipo. Kwa hiyo bwana niondoke. Kwa hiyo haya yote ukiangalia, nafikiri kwa upande wa Kibu yanaweza kumpa nafasi ya kuweza kuamua. Lakini binafsi nikisikia anataka kuondoka Simba na ampate dili nyingine kubwa, siwezi kumlaumu kwa sababu yale ni maisha. Yeye sio mwanachama, yeye sio shabiki wa Simba, yeye ni mchezaji, ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anaangalia ku maximize profit ili aweze kutengeneza maisha baada ya mpira.
Lakini sasa hapo vinahusishwa vilabu vitatu. Simba wenyewe ambao bado wanaitafuta saini ya mchezaji wao kuendelea kusalia klabuni, lakini Young Africa nao wanaambiwa wapo kasi kweli, wameweka pesa mezani, wanamhitaji Kibu Dennis. Azam nao wapo nyuma. Sehemu gani sasa Dominick Salamba, wewe kwako una pengine ukipata nafasi ya kumshauri Kibu akaende akajikite?
Mimi jambo la kwanza nitamuuliza timu gani ambayo ina ofa kubwa? Ndio langu la msingi, pesa iko wapi?
Pesa ipo wapi?
Kama ni Yanga wana shilingi ngapi? Azam wana shilingi ngapi? Simba wana shilingi ngapi? Sawa, ndio jambo la kwanza hilo la kumuuliza.
Umesema Azam.
Nimekwambia Azam shilingi, akisema Azam pesa kubwa, acha aende. Kwa sababu Azam ana uwezo wa kucheza michezo ya kimataifa, anacheza michezo ya kimataifa.
Wewe mshauri angalie pesa.
Kwa hiyo angalie pesa. Yaani ndio jambo kubwa la kwanza, angalie pesa, kwa sababu yeye mpira wake hauna muda mrefu kutoka sasa. Akachukue pesa. Let's say Azam anaokea milioni 400, Yanga anaokea milioni 200, unaenda Yanga kufanya nini? Au sema milioni 200 unataka kufanya nini? Chukua hela akacheze mpira.
Kama ni Young Africa, Kibu anaambia Young Africa ni chaguo sahihi kwa upande wake.
Yaani chaguo sahihi kwanza maslahi. Haya mengine utaenda kupambania kule kule. Haya mambo sio nitakwenda kucheza, haya yanakuja baadaye. Wewe una saini mkataba wa miaka 2, mshahara wako kwa mwezi milioni 15, pengine signing fee milioni 300. Wewe nenda kakafuate pesa.
Kale maisha.
Kama kwa sababu Kibu leo labda moja, Kibu leo aanza kwenda kucheza Ulaya. Hawezi kufika Ulaya kwa soka lake lile, sababu umri umeshakwenda na anakwenda kumalizia. Yani hawezi kuwa na kitu kipya kikubwa sana zaidi hiki ambacho anacho.
Anakionyesha.
Unaona, ni mule mule tu atabakia. Kwa hiyo sifikiri kama tunaambia leo nafikiria career ijayo, hapana. Ila kwa vijana wadogo unaweza ukawashauri kama wakina Ladack na wengine ambao ukimuona unajua huyu pengine ana miaka 7 10 mbele, inaweza kuwa ni potential baadaye, ni promising player anakuwa. Huyo utamshauri. Kwa upande wa Kibu, angalie maslahi. Kwenye maslahi kama ni Yanga, kama ni Simba, kama ni Azam, yeye aweze kwenda afate offer.
Injinia, miongoni mwa kauli zake ambazo tuliweza kuzisikia juzi akiambatana na meneja wa idara ya habari Ali Shabani Kamwe, alisema kwamba miongoni mwa utambulisho ambao wataenda kuufanya safari hii katika dirisha la usajili ni utambulisho wa kipekee, maana wana mchezaji ambaye wanategemea kukodi miongoni mwa jengo refu zaidi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya promotion na matangazo ya huyo mchezaji. Watu wengi wamepoint kwamba pengine mchezaji ni Clatous Chota Chama, na tunaona sasa hivi ana mechi kadhaa ambazo hatoshiriki katika klabu yake ya Simba. Unahisi ni kweli atakuwa ni Chama ama pengine kuna mchezaji mwingine yupo nyuma panzia ambaye injinia wanamhusudu?
Kwanza nafikiri pamekuwa pana tetesi za Chama kwenye kila dirisha la usajili na Yanga. Sasa inawezekana ikawa kweli Yanga wanamhitaji kwa level hiyo ambayo wanafikiria. Chama ujue ni icon kwenye ligi yetu kwa sasa, ni huwezi kuzungumzia wachezaji wakubwa ambao wanazungumzika ukaacha kumzungumzia Chama.
Chama.
Kwa upande wa Simba amekuwa ni nguzo, ndio kinara, mchezaji ambaye amekuwa akizungumzwa na ni kipenzi cha mashabiki, lakini pia sio kwa Simba tu, hata kwenye ligi ni mtu ambaye mchezaji mkubwa, anaweza kufanya maamuzi makubwa kwenye michezo mikubwa akaamua. Kwa hiyo haya yote yanaweza kufanya kila timu ikatamani kuwa nayo. Kwa unapokuwa na Chama sio tu ndani ya uwanja, lakini pia unaweza ukatengeneza biashara pia. Kama sasa tunaona sisi zote zinaweza kuwa na biashara za jezi na vitu vingine, mikataba, anaweza kukuofa katika hayo mambo. Kwa hiyo kila timu ingetamani kuwa nayo, lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kupandisha thamani yake. Unaona, ndio maana ukuta mchezaji yote wa Simba au Yanga au Azam lazima kwanza ataanza kuhusishwa na hizi timu hizi tatu, kwa sababu hawa ndio wenye capacity ya kuweza kupambana kiuchumi. Sio rahisi uone naingiza pale Mtibwa kwa Chama au kwa Kibu. Wataangalia Simba kwa sababu kile ambacho anakitoa Simba, Azam anaweza kukitoa, Yanga anaweza kukitoa. Kwa hiyo inapotokea kuna tetesi ya mchezaji kama Chama anapotaka kuondoka, watu wa kwanza kuhusishwa na hizi timu mbili, Yanga na nani? Na Azam. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni sehemu ya kuweza kupandisha thamani. Kwa nini? Pengine Simba kwa mfano unamwekea meza milioni 200, saini mkataba wa mwaka mmoja, miaka miwili, whatever. Alafu unasikia kesho Yanga wamwekea milioni 500.
Whether ni kweli au sio kweli, lakini ndio imezungumzika hivyo kwamba amewekewa 500. Obviously utasogea tu kutoka 200 utapanda utafika 350 au 300.
Ulivutie dili lako.
Kwa kufanya vile maana yake D inakuwa imetiki, ameongeza kipato, anasaini, anabakia Simba, anabakia Yanga, anabakia Azam. Kwa wakati mwingine ni kipindi cha biashara ambacho mawakala, mameneja, wachambuzi wanaweza kutumika ili kuweza kubrandi bidhaa. Maana hizi ni bidhaa sasa ziko sokoni kuweza kuzibrand. Lakini so far so good, mimi nafikiria imekuwa ni lili ambayo kwenye kila msimu ikizungumzia, kwa hiyo sioni kitu kipya, lakini ikitokea kama anakwenda atakuwa ni miongoni mwa wasajili bora, sio tu ya ndani kwa maana ya klabu ya Yanga, lakini pia hata kibiashara inaweza kaenda ikawa boost kama ambavyo dili ya Skudu iliweza kuwasaidia kimatangazo na kufanya kutengeneza kapaji kubwa katika nchi ya South Africa baada ya kuwa amemchukua. Kwa hiyo wakati mwingine hausajili tu pengine aje kuosha kiwanjani, unasajili wakati mwingine kutengeneza uwanda mpana wa kufahamika, kutengeneza mazingira ya kupata matangazo na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinakaa ndani yake.
Joyce Lomalisa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africa, hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kuhusishwa, pengine ni baadhi ya machaguo ambayo Simba wanayatamani kuyaona yakiangusha saini msimu ujao na wakitumikia klabu yao. Pengine ni machaguo sahihi kwa upande wao na tunavyokiangazia kikosi cha Simba.
Mimi ukiniambia nizungumzie machaguo sahihi, mimi nitasema sio machaguo sahihi. Nikireflect malengo alionayo. Simba malengo yao yalikuwa ni kucheza nusu finali, ama bado hawajafikiwa na hawajaongea malengo mengine, kwa tabakia pale pale kwenye nusu finali. Sasa kama unamtaka tena Lomalisa ambaye ametokea Yanga, ambayo Yanga yenyewe ilishindwa kucheza nusu finali, na unamtaka na Mwamnyeto ambaye kwa siku za karibuni anakosa kuwa regular sasa kwenye kikosi, ni kapteni, na Lomalisa naye amekuwa na in and off, maana yake sasa badala ya kusogea, yani wanapotoka Yanga wewe ndio unakwenda sasa, si unanielewa?
Unakuwa upige tu.
Yani upige tu, yani wanapotaka kutoka wao, yani wao wanamuacha ili wachukue mtu mwingine, alafu wewe ndio unamchukua aje kuongezea kitu, maana yake umeachwa mbali. Kwa hiyo kama ulikuwa umeacha mita 10, kwa hiyo unachukua upunguze uache mita 5. Kwa hiyo kwanza unakuwa umekubali kuachwa. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya ni kuangalia watu ambao mimi nikisikia leo hii kwa mfano wanamchukua Yao Kouassi kutoka Yanga. Sawa, kwa sababu ndio wanaanza regular starter kwa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mchezaji ambaye akienda naamini atawasaidia. Ukimchukua Diarra anaanza kikosi cha kwanza, atakwenda atakusaidia the same na kina Max na wengine. Lakini Yanga ukimpa mtu mkono kwa heli alafu wewe unakwenda kumchukua, sasa kama utakuwa unapiga hatua kubwa, baada ya kukimbia utakuwa unatembea.